Supposed to be sorry.
Huku taifa likiendelea kukabiliana na visa vya dhuluma za kijinsia, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 26 kutoka eneo la Seren, Samburu Kaskazini katika kaunti ya Samburu sasa analilia haki baada ya kujeruhiwa vibaya na mtu anayedaiwa kuwa ni jirani yake. Kulingana na mwathiriwa wa kisa hicho, mvamizi huyo alitekeleza tukio hilo baada ya kumshambulia mkewe kwa kichapo kabla ya kumjeruhi kwa kisu. Aidha, mwathiriwa kwa sasa anaendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Samburu huku uchunguzi zaidi kuhusu kisa hicho ukiendelea. Afisa katika idara ya jinsia, utamaduni na huduma za jamii kaunti ya Samburu, Joy Naserian, anasema mwathiriwa ambaye ni mama wa watoto wawili alidhulumiwa vibaya katika kisa hicho ambacho alikitaja kuwa kisichokubalika.
Jirani yangu sasa venye alinipiga, alianza kwanza kupiga bibi yake. Ilikuwa saa 2:30. Alipiga bibi yake, akachapa bibi yake, akamaliza, akakimbia hadi kwetu. Sasa sisi tulikuwa tunasimama nje na nilikuwa na mtoto kwa mgongo. Sasa huyu mtu akakimbia, alikuwa na torch na kisu, akakimbia, akanimulika macho, akainua kisu hivi, nikashika kisu, nikatupa. Sasa akaanza sasa kunipiga kichwa.
This is a case that was referred to Maralal because of the severity of the case. The victim suffered a physical harm, and this is a single mother, a mother of two, and these are cases that are unacceptable in the society today. So we stand in solidarity with her for her justice. She's currently stable, receiving medication at the hospital, and we look forward for further action until she gets justice.
We just want to really request our responders on GBV, the Department of Health, who have already given out, who have filled the P3 and have forwarded to the police. We really request the gender desk and the police department, the DPP, the judiciary to really expedite the case and to ensure that the survivor gets justice.
Chama cha kutetea maslahi ya wafanyakazi.